Taarifa hiyo. Na familia ya Paul Kosgei, mmoja kati ya watu sita waliouawa katika eneo la Arabal, Baringo Kusini, katika mashambulizi yanayoendelea Kapedo katika mpaka wa kaunti ya Baringo na Turkana, amesalia na machungu. Kosgei aliyekuwa afisa katika tume ya huduma za walimu nchini TSC amewaacha wake wawili, Lilian Lemayan na Lauren Mtie, ambaye sasa wamebakia na mahangaiko wasijue namna ya kuwaarifu wanao kuhusu kifo cha baba yao, na kisiwa kwa simu nyingi alizokuwa akipata kwenye rununu yake zilichochea kifo chake.
Walikuwa na MP wake opportunity hapa Kapedo. And even on that Sunday, there were a lot of calls from the same same person whereby alikuwa ananiambia niweke silence nisishike. God is God. The only thing I can say is just, we just pray God. Na haki, justice for justice for the death of my husband. At least why? Why him? Why him? We have a lot of questions that no one can answer us. Niko na watoto wanatoka shule saizi. I'm just praying God to give me strength because of them. It's really painful.
Paul is very jovial. Hakuna siku atabishana na mtu, akibishana na mtu anaomba msamaha inamsumbua. Lakini leo watu wamemuua, wacha Mungu atawalipisha, kwa sababu he's a very innocent person. Ni chungu, ni chungu Paul vile alikuwa anaongea na watu, hata walimu walipenda kabisa. He can work anywhere, hata akiwa kwa nyumba sisi tunapokea watu, tunasaidia. Chungu tu vile wamenulia tu mzee. Watoto wangu wana baba saa hii na mimi sina mzee.